Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.
Tueleze sasa mabadiliko haya ya tarehe ni yepi, maana sisi sote tulikuwa tunajua mechi inakwenda kucheza tarehe 27.
Mabadiliko, mechi ilitakiwa icheze tarehe 26 na 27, lakini sasa hivi tutacheza mechi tarehe 30 na tarehe 1. Tarehe 30 tutacheza Mbinga, lakini tarehe 1 tutacheza uwanja wa Majimaji, ambapo itakuwa fursa pia ya kutambulisha wachezaji wetu, lakini pia kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kwa kuchukua kombe. Kwa hiyo tunasema ni faraja kwetu na tumepata exposure ya kutosha, na sasa hivi tayari muunganiko wa timu umeshakuwa uko tayari, wachezaji wameelewana, wameingia kwenye mifumo ambayo sisi tulikuwa tunaitengeneza. Lakini bahati nzuri kwa wale waliokuwa national team tulishaanza nao toka mwaka jana, tulikuwa nao toka mwaka jana, tumepanda nao ligi. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kuwaunganisha nao, kwa sababu wanaelewa philosophy zetu kwamba katika game tunahitaji nini na muunganiko wa timu na mifumo ambayo tuna implement kwao ni ipi. Kwa hiyo wamekuwa haraka sana kukopu na wenzao na tayari timu sasa ina muunganiko wa kutosha. Kwa hiyo tunategemea hiyo game ya tarehe 30 na tarehe 1 itatoa changamoto, lakini pia itatoa burudani kwa wapenzi wa mkoa wa Ruvuma. Mabadiliko ambayo tuliyapata kwetu sisi yalikuwa na unafuu kwetu, kwa sababu tumepata muda sasa mzuri wa kutengeneza muunganiko wa timu, ikilinganishwa kwamba kulikuwa na wachezaji wetu ambao walikuwa hawajajiunga na timu, walikuwa kwenye majukumu ya kitaifa, sasa walichelewa kujiunga na sisi. Kwa hiyo na kuna wachezaji ambao ni wapya kwenye timu. Kwa hiyo lazima tutakiwa tutengeneze chemistry ya pamoja ili tuweze kucheza vizuri katika hiyo game ya Yanga.
Kitu gani cha tofauti ambacho kitakuwepo kuelekea kwenye huo mchezo?
Kuna vitu vingi vya tofauti vitakuwepo. Kwanza ni kama nilivyosema kwamba kwanza kuwatambulisha wachezaji, lakini pia kuwapongeza wachezaji, lakini la tatu kabisa tunatarajia kwamba mgeni rasmi katika mechi hii atakuwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa na yeye ni mchezaji wa kwetu wa Ruvuma Queens, mchezaji namba 13 tunasema katika Ruvuma Queens. Kwa hiyo ni faraja kuwa naye pia, lakini pia kitu cha tofauti ambacho kitakuwepo, tunaenda kuonesha mpira ambao watu walikuwa wanafikiri hawa ni wanawake, lakini tunaenda kuonesha mpira ambao wanacheza watoto wa kiume au wanaume. Yaani ni kitu ambacho hakitaaminishwa, yani hakitaaminiwa na macho ya wengi katika mkoa wa Ruvuma. Nalithibitisha hilo na nalisema hilo kwamba utakuwa mpira wa tofauti ukilinganisha hata Yanga pia mpinzani wetu amejipanga vizuri. Tunasikia kwamba ana wachezaji watano kutoka France amewasajili katika klabu yake, lakini ametoa wachezaji katika JKT. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni game ambayo inaenda kuonekana kwamba ni game, sio mpira wa kike, ni mpira wa kiume, japo hawa ni wanawake. Kwa hiyo matarajio ni matokeo, yani hakuna kingine tunachokihitaji. Sisi falsafa yetu ni matokeo, yani matokeo na ubingwa ndio ambition iliyobaki kwenye vichwa vyetu sisi. Hakuna kingine kwamba sijui kwenda kushiriki ligi kuu, ligi kuu tushapanda, tutaenda kucheza, sio kushiriki. Lakini malengo makubwa ya timu ni ubingwa, yani hakuna lengo jingine katika timu hii. Kwa hiyo na sehemu ya kuanzia kupata ubingwa ni mechi hiyo ya Yanga. Kama tutaweza kuwafunga Yanga, basi naamini sasa itakuwa mwendelezo mzuri wa kuangalia tunapambanaje na vilabu vingine.
Nimejiandaa vizuri kwa sababu tumefanya mazoezi ya kutosha, kwa hiyo sisi tunasubiria tu mechi.
Kitu gani ambacho unatamani ukionyeshe kwenye mchezo huo?
Natamani nionyeshe uwezo mkubwa ili nipate kuendelea kwenda mbele zaidi.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Ruvuma Queens walio katika mkoa wa Ruvuma na nje ya mkoa wa Ruvuma kuelekea kwenye huo mchezo?
Naambia tu kwamba waendelee kutuamini kwa sababu sisi wenyewe tunajiamini katika huo mchezo lazima tushinde.
Naomba mashabiki wa Ruvuma Queens na wana Ruvuma kwa ujumla, tukienda na mashindano tusapoti, wajitokeza uwanjani kwa wingi kutupa sapoti.
Kwa mimi ninavyochukulia mpira wa miguu kwa upande wa wanawake, kwanza nianze tu na mitazamo ya watu nje kwanza. Kwa wanapotuona tunacheza huu mpira wa miguu, wanatuona kama ni watu ambao ni watu tofauti sana, lakini kumbe ni kitu ambacho tunaweza tukacheza na tukafika mbali kabisa kama wanavyoona wao. Tumeanza wadogo wadogo, lakini mpaka sasa tunacheza mpira tumefika hatua ambayo hata wao wenyewe hawaamini kama tungeweza kufika kama ni watoto wa kike.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia.